Mambo poa, mzima?
Niko poa. Ah, unakula miogo hapo nimetamani na nina njaa.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Na njaa sijala. Naomba basi hata miogo miwili.
Mimi miogo yangu siwezi nikakupa kwa sababu sijazaliwa duniani kuja kusaidia watu, sawa? Alafu kwanza wewe ni binti, unaweza kuinuka kwenda kutafuta hela. Upo mama? Kama unaweza kuvaa vizuri, kusuka vizuri, kujipaka mafuta ya bei ghali, mimi nikuhudumie kama nani?
Kwa hiyo unanipa unipi?
Sikupi.
Ah. Okay. Nenda afu tuone kama miogo utakula.
Kwa nini sila wakati nimetolewa jasho langu? Alafu nashangaa mwanamke kama wewe unamudu vipi kulipa kodi na kati kazi huna?
Takukomesha.
Yaani watu wengine sio wakoje, nimepita pale mtu ananisimamisha anaanza kuniomba miogo. Yaani nimemwangalia, nimempandisha, nimemshusha, nimeshindwa hata kumuelewa nimweke kwenye kundi gani. Yaani mimi nalala na ukatisha usingizi wangu saa 11 alfajiri, naamka, nahangaika na beseni langu la mboga. Nichume chume mboga mboga nijipatie kipato changu ili niweze kujikiza haja zangu, lakini mtu ananisimamisha tu. Afu ni mdada jamani. Majirani huku acha ncheke mie, wananionea wivu. Miogo yangu imeenda wapi? Jamani. Nilikuwa nimeshika miogo mkononi.
Wewe vipi?
Safi, karibu shoga yangu.
Asante, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Mungu, mbona kwa saa hizi muda ushaenda kabisa.
Unajua tena uchovu tena. Sasa wangu watu nivisuze viwili.
Sawa, mimi nimetoka huko nyumbani nimeboeka, nimeona nije hapa tupige pige story. Si unajua tena kule peke yangu mpweke sana.
Mimi mwenyewe shoga yangu nimefurahi ulivyokuja hapa nyumbani kutembelea. Si unajua tena.
Haya udugu wangu.
Ah, karibu shoga, mimi ndo niko hapa nafuafua.
Na jambo pia limenileta shoga yangu.
Jambo gani tena shoga yangu?
Kuna siri nataka nikwambie.
Siri? Ah, niambie shoga yangu siri gani hiyo?
Unaniahidi hutomwambia mtu yote?
Ah, shoga yangu ina maana uniamini. Mimi nitamwambia nani tena jambo lako? Wewe ni shoga yangu, yaani licha tu ya shoga yangu wewe ndugu yangu. Tangu lini ukaniambia jambo mimi nikalisambaza? Niamini shoga yangu, mimi sitomwambia mtu yoyote yule.
Unajua kwa nini nakusisitizia? Nakusisitizia hivi kwa sababu ni hatari kwa watu wengine kuja kusikia.
Usijali shoga yangu, niamini.
Italeta shida.
Niambie.
Unaniahidi hutomwambia mtu yote?
Na kwa hiyo shoga yangu, sitomwambia mtu yoyote yule. Wewe niamini, niambie shoga yangu, siri gani?
Basi kama hutomwambia mtu yote, muda nikwambie. Ni kwamba wewe una shida gani wewe?
Hapana, sina shida yoyote shoga yangu.
Upo sawa kweli?
Ya, nipo sawa, sija.
Njoo kwanza tukakae hapa mama.
Ah, sawa. Hamna bwana shoga yangu. Imetokea tu.
Wewe unajua umenitisha.
Hapana shoga yangu, kawaida. Huenda itakuwa ni malaria. Tunajua tena malaria yananisumbua na hisi nitaenda kupima.
Hauna mimba kweli?
Ah, sasa mimba nitaitolea wapi shoga yangu? Niwe bwana mwenyewe nitamtolea wapi atakayenipa mimba? Sina mimba mimi.
Basi itakuwa tu ni hali ya kawaida, labda mchefuko wa chakula ulichokula jana.
Ni kweli kabisa shoga yangu.
Kwa hapa dipo la kuendelea limeniisha. Tutaongea siku nyingine shoga yangu, naona kama uko sawa.
Sawa. Haya bwana. Nini tena hichi? Mbona niko sawa? Nimekuta nini tena? Mbona ghafla? Ngoja niachane nayo. Ngoja niweze kwa
Wewe vipi, mbona unizuia njia? Una shida gani?
Vipi wewe mtoto? Eh? Hebu jishushe kwa Mnyamwezi hapa Handsome Boy. Yaani mtaa mzima huu kila nakopita Handsome Boy ni mimi hapa. Watoto wananigombania, eh? Master Boda ananiita. Unaona? Mimi siwataki, mimi nakutaka wewe, eh? Kwa sababu wewe ndo nimekuona, yani unafaa kwangu mimi hapa. Mimi na mabodaboda nimewekeza Dubai, kuna sehemu inaitwa Al Habib, nimewekeza maboda mengi hivi, eh? Nikifika pale ananiita doktok doktok. Naambia famanaita tuko msah. Umeona? Afu bado tujaja Tanzania sasa. Tanzania na bodaboda hivi hivi. Unaona? Mpaka nyingine nasahau sio zangu. Unaona? Sasa hebu nakusanya hizo hela zote na kumwagia wewe mtoto. Eh? Nafikiri utakuwa malkia gani? Yaani kama wewe hautakuwa malkia sinyorita, mama sita nakuita njoo ghetto. Ah, yani nawaza ni hapo utakuwa malkia gani? Au utakuwa malkia Elizabeth. Unaona? Afu kukanyaga chini itakuwa ni alamu na kuingia gari. Mimi nakuwa tu na boda, ukigonga nalipa. Ukigonga nalipa. Semaje hapo mtoto mkali?
Yaani cha kwanza na kusikitikia wewe hapa. Yaani ungekuwa unajijua jinsi ulivyo, usingeweza hata kunisimamisha mimi hapa njiani kwa unanitongoza. Hivi unajua kama una nuksi? Uwezi ukamtongoza msichana yote hapa mtaani akakukubali wewe kwa jinsi ulivyo.
Mimi na nuksi. Mbona unanichekesha sana? Mimi na nuksi. Yaani mimi ninavyopendwa na madada hivi kinoma na nuksi. Eh? Yaani unaona pale kuna kijiwe changu cha mabodaboda pale. Watu hawezi kupakia bodaboda kama mimi nipo. Hawezi kupakia abiria kama mimi nipo. Wenda niondoke na abiria ndo apakie. Yaani mimi nakubalika kinoma. Unaniambia na nuksi? Eh? Hata kama unataka kunikataa, mimi najua mtoto uchomoi, ila sema unavunga vitu fulani. Eh? Unaona? Mimi wewe mtoto nitakapokupendezesha, kwanza unavaa manini haya, mimi nakushangaa. Yaani unajua hata nasema na yapo na Mnyamwezi hadi nashangaa.
Yaani uwezi ukamtongoza mwanamke yote mtaa akakukubalia wewe hapo jinsi ulivyo. Wewe umelogwa na hujui kama umelogwa. Inabidi uende kwa mganga ukasafishe nyota yako. Alafu kingine kitu kimoja ulijue. Mimi siwezi nikawa na mtu kama wewe.
Pita hivi wewe mshamba nini? Yaani wewe unaanza kutoka na mimi Mnyamwezi. Nilikuwa nakutesti tu. Ila ni aibu. Ila angejaa. Angejaa huyu mtoto. Ninge Vipi jirani, mbona unanimwagia maji?
Samahani jirani. Bahati mbaya.
Ukunionaje jirani? Unaniona kabisa nimepita hapa.
Kweli jirani. Subiri kwanza jirani. Mbona sura yako kama nyeusi hivi? Imekuwaje?
Mimi mweusi? Mbona mimi niko sawa handsome boy Mnyamwezi fulani hivi amazing, watoto wananikubali, eh? Na weusi gani? Unajua jana hiyo mitego yako mimi unanichanganya jirani.
Jirani, nakwambia kweli, sura yako ni nyeusi. Unatisha ndugu yangu.
Jirani, mitego yako hiyo. Wewe sema ukweli jirani, unachokitaka tu, eh? Mimi niko kwa ajili yako jirani. Eh? Unaona sasa hivi siendi hata kazini kwa sababu yako jirani, ila mimi niko fresh tu, eh? Mbona toko kwa tena naita handsome boy, uje utuchukue na boda. Eh? Navunga.
Haya bwana jirani, ila nakwambia kweli sura yako nyeusi mno.
Sawa jirani, haina shida, ila hizo nguo jirani utazifulia ghetto nakwambia.
Huyu jirani kawaje siku hizi? Mbona usoni mweusi hivyo? Au mchawi nini?
Leo mpenzi wangu utafurahi sana kwa zawadi hii. Na mimi na jinsi unavyopenda kupiga piga vidana dana dana, yani ya utaenjoy.
Nani hata mtoto siku ukipata mtoto, naamini mtoto atakuwa kama Messi hivi, kina Ronaldo hivi. Mwendo wa kupiga magoli mamilioni tunaingiza wazazi. Nakupenda sana. Nakupenda mno, wewe ndo malkia wangu.
Haya, ungekuja kawaida.
Unajua ningekuja kawaida pengine ungenikimbia. Na wewe mara nyingi huwa na kawaida sana, ukisikia tu nakuja huwa unanikimbia. Sasa nikaona nije hivi hivi. Na kingine yawezekana pengine ningekuja kawaida ningechelewa kufika. Na jinsi nilivyokumisi.
Ah, sawa, karibu.
Asante, nimekumisi sana. Na nimemisi kuona tabasamu lako. Na hayo macho yako ya mvuto. Mpole kama ngamia, mwepesi kama Pepsi. Alafu alikuwa amekuwa kwenye tumbo, yani mbona umetoka umenawiri sana na vimashavu vyako. Yaani ukinitazama najihisi kuona wivu mwenyewe.
Jamani.
Alafu nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Fumba macho ili nikupe. Fumba basi macho.
Haya.
Umefumba? Wewe muongo wewe.
Tayari sivyo. Hapa jamani.
Yaani hii zawadi, yani nimeona nikutafutie zawadi kama yani ukiwa umechukia chukia hivi unapiga vidanadana. Sasa nakujua unapenda sana kupiga piga vidanadana vya mpira.
Una akili wewe? Una akili na kuuliza? Nyoko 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 nyoko. Unaletea mimi mpira wa nini? Ah, shika mpira lako. Ni mimi hilo.
Lakini nimekuletea kama zawadi eti.
Kama zawadi kawape watoto huko. Unaletea mimi mpira wa nini sasa? Mimi nikajua unaletea shisha nivute, unaletea chakula nile nile mpaka ngarege, unaletea mimi mpira. Si ukawape watoto? Wewe. Una akili wewe?
Ina maana wewe unataka kuniambia hujabadilika bado?
Uko unataka niweje yani kwa mfano? Wewe baadaye utumie nguvu zako utafute hela, unakuja hapa unaletea mimi mpira. Kwa nguvu zako zote nizomesha hapo kwa mpira.
Sasa
Mwenzako natumia nguvu kuonesha, katafute hela, tumie nguvu kaniletee mimi hela. Usiniletee mimi mpira kapeleke kwa watoto. Toka! Yaani ninavyoongea hapa toka.
yani leo unanifukuza mimi?
Toka!
Hebu ngoja kwanza. Hivi unanifukuza kutoka moyoni au unafanya masiala?
Moyoni.
Mimi?
Wewe ndio. Toka! Ka. Mjinga nini wewe? Bahati yako ungekutoa kichogo.
Niambie shida nini?
Mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Okay, ongea.
Mi nina mimba.
Mimba.
Ndio.
Kwenye kumbukumbu zangu mimi nakumbuka mimi na tumekutana mara moja tu. Sasa inawezekanaje?
Mi mwenyewe hata nashangaa.
Basi sawa. Sio jambo baya, lakini kwa mimi sasa hivi kiukweli Sinaweza kulea hiyo mimba. Bado sina kazi ya kufanya mpaka niweze kuitunza mimba yako. Sasa na wazo. Unaona kama tukitoa hiyo mimba?
Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa ni na mimi nikuja na wazo hilo kwa sababu mwenyewe naogopa. Yaani dada akija kugundua kusema mimi nina mimba atanifokea kweli. Dada yangu mwenyewe mkali.
Hapa nakupa kiasi kidogo ambacho wewe tumia kwenye kula. Alafu muda huo nikitoka zangu hivi nitakutafutia hela kwenda kutoa mimba.
Bwana ndugu yangu Marekani, mimi na jambo nataka nikwambie. Kwa sababu naona nimetumia jitihada nyingi sana katika kumtafuta ndugu yangu Rackson. Tumia gharama nyingi sana katika kuhakikisha kwamba nampata ndugu yangu Rackson. Lakini mpaka sasa matokeo ni madogo. Sasa mimi nimejaribu kufikiria kitu. Kama juhudi zote hizi ambazo nimezitumia katika kuhakikisha Rackson anapatikana, wewe ni shahidi, tumezunguka karibu mtaa mzima huu. Sijui kama kuna mahali ambapo hatujapita kwenye kisiwa hiki. Kila mahali tumepita, lakini hakuna matokeo yoyote. Lakini nikajaribu pia kutumia njia nyingine, labda vyombo vya dola na namna nyingine, ili kumtafuta ndugu yangu, lakini bado matokeo yamekuwa hamna kitu. Mimi na wazo, mimi namwamini Mungu sana. Ikiwa Rackson kuja kwake duniani sio mimi nilimleta, ni Mungu mwenyewe alimleta. Maanake ni kwamba Mungu anajua maisha halisi kabisa ya Rackson. Sasa kama aliletwa kwa mpango wa Mungu kabisa, nimeona ni afadhali niachane na hili swala. Huyo Mungu aliyomleta, huyo huyo Mungu atajua namna ya kulimaliza hili. Alafu pia mimi kazini sikuaga vizuri. Unajua mimi nilikuwa nimeaga tu kwamba nakuja kulishughulikia hili jambo kwa siku chache. Lakini matokeo yake nimefika hapa, mambo yamekuwa tofauti. Sasa mimi nafikiria bora nirudi kazini, kwa sababu nisije nikajikuta nimepoteza vyote. Nisije nikajikuta nimempoteza mdogo wangu, na pia nikajikuta nimepoteza pia na kazi. Mimi nikuombe wewe endelea kubaki hapa. Ikiwa kama unatamani kuendelea kuwepo hapa, basi utaendelea kuwepo. Lakini ikiwa umefika wakati ambao unahitaji kurudi nyumbani Marekani, basi unaweza kuniflash kwa simu, kila kitu kikawa sawa. Sawa? Kwa hiyo relax.
Oh shit, my man. I don't catch you. I don't catch you. Ina maana umekata tamaa, bro? Na bro. Okay. Hivi kama umekata tamaa, wewe ni jinsia kike au jinsia kiume? God damn it, yo.
Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume.
Oh, as your man, bro. Kama ni mwanaume, kwa nini unakata tamaa, bro? Be stronger, bro. Okay, kama umeshindwa, niambie mimi Black America. Kama umeshindwa, my niggas. Unajua mimi sifanyi harakati nyingi sana, simwagi vikosi vingi sana kwa sababu mimi hapa sio Mtanzania. Wewe ni mwenyeji wangu, bro. Kama umeshindwa niambie, okay, yo. I'm top out.
Kwenye uhalisia wenyewe hili swala mimi limenishinda.
Oh, god damn it, yo. See, my man. Unanifanya paka na bang, bro. Are you give up, bro? Umeshindwa. Oh shit, my man. Okay. Bro. Mimi ni Marekani, bro. Mimi ni raia wa Kimarekani. Sisi wa Marekani uhalisia wetu, sisi ndio dunia. Sisi ndio tunashika nchi, bro. Marekani dunia nzima huwa wakati tamaa, my man, your shit. You know, baby.
Okay?
Sisi wa Marekani huwa tukati tamaa. Wako strong Strongest bro. Sisi wa Marekani. Marekani hatari my niggas.
Sawa. Unafikiria una cha kufanya?
Hey, shit. Kwani ukate tamaa bro, America, ukate tamaa yo cho baby. Hiyo kazi niachie mimi.